Naam, tukisonga mbele kwenye taarifa inayotoa makunyanzi ama mikunyanzi kwenye nyuso na kuleta tabasamu ni kwamba serikali ya kaunti ya Kiambu imeshirikiana na taasisi ya mafunzo ya upasuaji kanda ya Afrika Mashariki na Kusini kwenye mpango wa kutoa mafunzo kuhusu upasuaji unaotumia kamera kwa wataalam 80 kutoka kaunti 12 na idara ya ulinzi. Warsha hiyo ya siku mbili iliyoandaliwa kwenye hospitali ya Kiambu Level 5 ilijumuisha maonesho yaliyolenga kuwapa wapasuaji hao ujuzi wa kisasa wa upasuaji ambao huwapunguzia maumivu, kuvuja damu na muda wa kupata nafuu. Waziri wa Afya wa kaunti ya Kiambu, Dr. Elias Maina, alisema kaunti hiyo inajizatiti kuwekeza kwenye teknolojia ya kisasa kuhusu matibabu ili kuboresha utoaji huduma na kuiweka kaunti hiyo kama kitovu cha mafunzo ya huduma maalum za kiafya.
We are equipping all our hospitals with state-of-art medical equipment and advanced medical equipments to ensure that our doctors are able to exploit on or use their full potential in serving the people of Kiambu. We are going to have all our hospitals and our theaters connected such that all the doctors can be able to learn from the champions. For example, Kiambu is a champion in laparoscopy, and all doctors, whether in Kiambu, in the country, and even those who are outside the country in Europe and America, they will be able to see the surgeries that are being done in Kiambu.
Experience was great, meeting with colleagues from different parts of the country. We've had reports of how laparoscopy surgeries are being done, the numbers and all that. And of course, it's good to hear that, to compare yourself, to be motivated to do more.
We have trainees from 13 other hospitals, 13 other counties who have come here, and there will be 13 senior consultant surgeons presenting at this workshop of their experience in laparoscopy since OTPAC started establishing laparoscopy in Kenya in 2019.